Sikia madam. Kwema. Pole na uchovu. Sema kweli nilikuwa kama bahati kama nimeokota dodo chini ya mpapai. Nilikuwa nakutafutaga kweli madam. Samahani, unaweza ukanipa muda unisikilize hata dakika 5?
Ongea.
Asa kweli madam. Ila hiyo siri yako. Mimi huwa nakupenda. Unaona? Na huwa natamani kweli kuwa na mtu wako, yani tuwe wapenzi, ikiwezekana hata tuoane, ila kimya kimya. Pale shuleni wasijue, si unajua tuna pale shuleni mambo mengi.
Sasa mtoto na adabu.
Adabu ninayo, ndio maana nimekuambia nakupenda.
Unanipenda mimi utaniweza? Utaniweza mimi?
Ndio.
Ehe.
Kuna mashamba haya mawili, nchi kavu, ndipo lingine tunaendaga na usafiri hata baskeli hata boda boda. Ukinikubali nakuwa naenda shambani asubuhi. Mimi nalima matuta 10 hata 15. Kila siku asubuhi, mchana na jioni tunarudiko. Haya, acha hivyo. Kuna zawadi nyingine nataka nikupe.
Mhm. Zawadi gani?
Nakupa mimba. Angalia katoto.
We, kingine?
Na kingine tunakuwa wazazi, shuleni tunakuwa tunakutana,
Unanipa nini?
nakupa mimba. Madam, nikubalie basi, watu wakija wakajaa hapo wakasema labda tunatongozana.
Inabidi nishangae unaniambia utanipa mimi mimba.
Shida haipo madam, si unakuwa mzazi.
Haya, kingine? Endelea.
Kingine tunakuwa wazazi sasa mimi yani huyo mtoto naye kupa mimba, tukiwa wazazi pale shuleni wanakuwa hawajui nani amekupa mimba, lakini ndio mimi. Nikitoka shuleni naenda shambani na wewe ukitoka shuleni unakutana shambani. Sawa madam? Nakupenda.
We, koma wewe. Wewe tena ishia hapo hapo.
Yoko.
Una ajabu ni wewe.